Zaidi kama pombe. Ndugu zanguni watukufu Islam, kuna kisa kimoja cha jamaa mmoja alikuwa ni mtu mu'min, ni mtu ana imani yake kisawasawa. Akafuatwa bwana kama yule, akaambiwa, mimi hapa kuna huyu mwanamke nataka uzini naye. Akasema la, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, la taqrabu zina, usikurubie zina, usikurubie, yani licha na kuifanya usikurubie kabisa. Siwezi mimi kazini, nitakuwa namkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaambiwa ikiwa huwezi, basi kuna huyu mtoto hapa, mimi nataka umuue, alafu nitakulipa. Akasema la, Mola Subhanahu wa Ta'ala yatukataza, asema katika Qur'an, wala taqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametukataza tusiue nafsi, tusipoteze nafsi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akaambiwa basi ikiwa hivyo pia huwezi, basi katika hivyo vyote ambavyo nilikwambia kuzini na kuua umekataa, basi kuna hii tembo kidogo hapa, chukua unywe, alafu nitakulipa. Akasema haya ni maji tu, hii ni pombe nitakunywa tu, lakini kuua mimi na kuzini siwezi. Achukulia ile pombe ni pombe tu ya kawaida, nitakunywa tu. Akawa ni mwenye kunywa pombe kama ile. Alikunywa, baada ya madakika yameenda, jamaa akawa tayari akili zake haziko, akili zilizokuwa katika kichwa chake ni za ile pombe ambayo kwamba amekunywa. Akiangalia kando hivi, yuamuona binti yule bana, eh? Kila anapomtazama akasema mimi hapa. Akamchukua binti kama yule akazini naye. Wakati wazini na yule binti, kulikuwa na yule mtoto mchanga pale yualia. Akasema mtoto naye anipigia fujo, chukua kisu, akamdunga mtoto pale, akamuua yule mtoto. Angalia haya yote yaliletwa na nini? Pombe. Wewe pombe utaichukulia ni kitu kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Leo kuna watu ndugu zangu watukufu Waislamu, mtu yuamka asubuhi, jambo la kwanza hata kunywa chai hanywi chai, yeye jambo la kwanza ni kukimbilia Mangweni. Aenda Mangweni kupata kichupa chake mwenyewe, kiamsha kinywa kile. Yaani wewe watoa pesa yako ile ile pesa yako, kisha baadaye yawa ni yenye kukudhuru. Mtu atoka yeye asubuhi, pengine nyumbani kwake hajaacha kitu chochote, ana familia, ana watoto, ana mke, lakini hawaangalii watu wake. Antoka.